Guido huyo iko napigana. Guido alitoa commandement wapi? Angalia mtoto mwanaume gisi anachaka, iko napigana vita kwenye balimtoa na kwenye banamubeba na kwenye bako banamsukuma. Mwalikali iko napigana, alitoa commandement wapi? Commandement alitoa wapi? Mpaka iko na anafanyaka message yake, anaingia mu opération trahison. Kiana huyo alipigana mpaka gisi alifikaka Kichanga. Guido anapigana mpaka anafika Kichanga. Mais benye balikia mtrahir ni banani? FARDC. Njo huyu tena leo la Walikale anapiga maaki adui mpaka adui anachanganyikiwa. Huyu hapa leo anapiga adui mpaka anachanganyikiwa. Mais mwebe mko Sud Kivu, mko naendelea kutrahir. Huyu angipiga Walikale, munapiga Sud Kivu, munapiga Bukavu, munakuya mungikutanana na Guido na mpaka munakia munabondoa mpaka Munoro Kivu. Mais muko munatupatia matrahison, muko munatuambia munalance, munaongea vitu vya mingi vya habina kichwa na migulu. Mais benzinu wako wanafanya kazi. Munabakilia ma voice na ma video na ma meeting. Mushaka sikia depuis nani Foka Mike anaenda mpori, mshasikia sauti ya Foka Mike. Mshaka sikia Foka Mike anafanya video. Mshaka muona Foka Mike ana lance message. Bali msema vya bongo bongo hapa alibakia kimya. Alitumanaka sauti moya. Munasikiaka maeshi anakuwaka na contredire tu masauti za baenemi. Mais hamta msikiake ko naambia bakongole munaona na bapenda na hivyo na hivyo tubakie tukue sude. Munabakilia mko mnagoromea kwenye muko. Si mutoke kwenye muko mwende mupigane, munashindwa kukamata groupement, mutakamata vile. Munashindwa kukamata groupement, mtakamata vile. Mais huyu kiana huyu hapa Guido alipiga kuanzia wapi? Kuanzia Sake mpaka gisi alifika mpaka wapi? Alifika mpaka Kichanga. Kulikuwa kunakosa localité, kulikuwa kunakosa mingine tatu. Afike Bunagana. Hangi ilikuwa ka trahison kama huyu alimalizaga na ndo angilionekanaga hero. Mais bengine bako banaongea depuis balianziaka mu milima ya Kitundu huko, balishuka balienda wapi? Bako pale pale Muvira kama ndio zinakuwa za kwao. Na kwanza kuomba da administration baende baweke ma administration ku mabiro. Eske mulishukiaga ku milima wala mulikia kukomboa mingine? Mukomboe mingine pour que pas mutie ma administration. Et lorsque musha komboa mingine, muko na droit ya kufanya kenye munaona. Si mutatoa bale bashenzi bote benye wako mwele, bale ba député bote mubafukuze. Kama mutatia vya kwenu sawa. Mutakia kuomba cahier de charge gani mutapeleka mbele wakati négociation itafanya entre M23 na FARDC? Cahier de charge gani mtabeba ku gouvernement pour que pe bakumbalie na hakuna kwenye msha kamata? Mutenda beba cahier de charge gani? Kumbe na sisi tusha occuper hapa, tunaomba cahier de charge, tunaomba na si kama leo banabaita Doha wala banabaita Angola wala banabaita Kenya, mwe bazalendo mutaprésenter nini? Mutajiprésenter saba nani? Kwenye muna occuper ni wapi? Mais M23 iko nafasi kwenye na occuper, mwe mtaonesha wapi? Depuis mulianzia 2 mois 3 mois muko munasikilizia tu. Tuache kudanganyana, tuache kudanganyana, mufanye kazi, mutoke mu distraction ya ba député na ba ministre.
Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimesimama mbele yako kwa muda huu nikikupa moja kwa moja kabisa habari yetu ya siku ya leo. Wandugu wapendwa, nikikwambia tuponda subscribe na ufanye share kwa watu wengi kabisa, na hapa itakuwa ni vizuri sana kabisa, wewe ambaye umekuwa ukitusikiliza kwa muda huu kabisa. Ni wako Kolomboka wa kila siku, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ninayekuja kukupatia moja kwa moja, nikikusalimu wewe ambaye umekuwa uko Ulayani, ukiwa katika Amerika, ukiwa katika Australia, Asia, Goa, huko kote ninakusalimu kabisa nikisema yambo kwako, yambo kwako, natoa yambo. Wale wote ambao wanakuwa huko ngambo ya Bukavu, tunasema jambo kabisa kwenu nyinyi ambao mmekuwa Bukavu, na wale wote ambao wanakuwa huko ngambo za Kamituga, Kamituga nasema yambo sana huko kule Kamituga. Uvira tunasema jambo kwenu huko Uvira. Mahali pote unapokuwa nikisema tu jambo kwako, Yani ninakukumbuka nikisema jambo.
Mapendo, nasema jambo sana dada Ani Mapendo, nasema jambo kwako. Chibalonza, nasema jambo kwako uko kabisa. Ndugu Jeremi, nasema jambo kwako kabisa mahali pote unapokuwa. Ndugu Dismas, habari huko Bukavu, jambo kwako kabisa. Naendelea kusalimia wote kwa majina yao, wale ambao walisema ewane na mimi nisalimie bwana. Nikienda huku ngambo za Lubumbashi, Katanga, tuko na bandugu yetu kule Katanga. Nikisema jambo kwenu nyote wa ndugu zetu huko Katanga, huko Lubumbashi kabisa, nasema jambo. Kuna habari moja ya huko Katanga, nasikia kuna na watu wengine nasema ni alliance kama Alliance de Katanga, Ase wanataka nabo kata Katanga yabo bafanye nabo nchi yabo kule. Lakini kuko vitu vya mingi vinanichekesha sana. Aseme arke ni groupe mwevi ya watu ya kule Katanga. Aseme banataka kujikata batoke Mukongo bafanye Republique di Katanga. Lakini hii Kongo iko na mafilme ya mingi sana. Kongo iko na mafilme ya mingi sana, tuko tunasemesha kweli. Bapolitisie munachoka, hatuyayua kama munachoka na kukula franga, njo maana munaanza wala siyue ni visirani muko nayo, bosiaelewa kabisa kama ni visirani, kama munachoka, kama muko bagonjwa mkichwa. Tuko tunasemesha ukweli, tuko tunasemesha kweli bandugu yangu. Kuko kitu kimoya, bugonjwa moya ya mubaya sana ni kudanganya ama kufuchika kitu noko nakiona kinakulumia muroko huko unanungunikia muroho. Mi hapana, vraiment mutanisamee sana, mie sina droit ya kufuchika kitu wala ninungunike, mutanigonjosha sukari kubure. Batu mingi hapa sukari zabo zishapanda na mavita, tuko tuna sukari zishapanda, manake uko nakutana mtu kuna lala sukari ilipandaka zamani. Juu ya nini? Uko tunawaza kisiki kinchi kiko. Unajiuliza kama tunakosa nini? Unajiuliza kama batu biko ae, unajiuliza kama walisomaka wala bakusomaka, unajiuliza vitu mingi sana. Ukijikutana tena ule mwenye akusomaka ule mulimai jiko na mawazo ya muzuri kushinda wale ba licencié, ba docteur, ba nani. Unajiuliza aba watu juu siasikia mulimai mwenye anasema anaenda anaacha jembe aende kwanza akate budongo yenye atakuwa naongoza. Siabisikia. Mais unakutana mutu avec son licence iko anaanza waza kusema nami ndakuwa president. Sasa shi wote tuliumbiwa kuwa ba president. Tuliumbiwa kuwa ba president. Kabila ule naye apendi acha madaraka, apendi yake mutu franga yenye uko nayo, Joseph Kabila, franga yenye uko nayo yo peke, ile franga yenye uko nayo ile, Mungu wangu we, yo peke ile franga uko nayo hakuna kunyota iwekaka, utendana mu budongo au utendana mbinguni wala kuzimu au utendaka nayo fasi. Me ungali napenda kuongeza kuiba tu tena. Si ubaki ufanye commerce, fanya tena ingine sala tamu amo sala moko boy. Koma tu kila siku munapenda nyie nyo mkwe pouvoir, nyie nyo mkwe pouvoir, nyie nyo mkwe pouvoir. Kwa wakati yako ulikuwa unapiganisha hapa hapa ba M23. Kwa wakati yako wei ulikuwa unapiganisha hapa hapa ba M23. Kwa wakati yako wei Rwanda ilikuwa tu ni adui yako. Me leo unaenda tena na bakokoto na baleta juu nabo ni bikokota abakatalake abana shwa juu ya krize nabo yenye iko ngambo yabo. Sasa unakia jikutana ifo tu bafanye vile juu bapate kisi ya kujenga manyumba na mabarabara. Sasa we unaenda na baleta tena unasema oh, mie atarudia mpei yangu na ndapitia Goma.
Kuya upite, nani malikukataza? Nani malikukataza kupita? Pita ta uko nenda wapi? Uko nenda wapi? Tuambie kwenye uko nenda, kwenye utapitia. Oh, je vais retourner dans mon pays et je vais passer. Lakini mwana maroma hii Kongo, Kongo ya maroma, Kongo ya bisodo, mimi nakwambia Kongo ya bisodo njo tuko ndani. Mi siyaelewa vraiment, na nyie munieleweshe, muniandikie mu commentaire, uponde subscribe yako. Mi siyaelewa koma tu un ancien président anaweza rudia tena iko muteni ya militaire akuye apigane tena au ajuie piki tena benye ataongoza. Sa hii damu zetu shie haziyaishaka tu mu makili yenu. Okay. Tusepe isiba ndio ni mzuri sana. Tena mimi nashangalaka na badadetu banolewa na nyie. Sud Kivu inaolewesha Tshisekedi, si vile Nyakeru. Nord Kivu inaolewesha Olive Lembe wa Kabila. Sud Kivu na Nord Kivu njo kunatokaka babibi ya bapresida. Mko munasikia kitu bandugu yangu. Mu Sud Kivu, mu Nord Kivu njo munatokaka babibi ya bapresida. Depuis Joseph Kabila. Tunataka tuulize hivi. Bale badadetu abo banauiwaka kila siku bandugu yabo, banakuwaka na akili wala bakwake na akili? Olive Lembe wakati yenye Kabila alikuwa, baliua watu hapa Mugoma, baliua watu Bukavu, nyelekete, hakuna hata kusema. Bango nyoso banafunga kabisa vinywa yabo, hakuna hata mwenye alishimama iko anasema. Ona sasa Nyakeru naye banaua, banachoka, tunalalamika. Dada mwenye kukule sasa ule kama ishasema ah, nishafika mie bile vya kule sivijue tena, nishakuwa première dame. Okay, mtakuwa ba première dame siku moya, mtalogota mavi siku moya mikono yenu, mungoi tu kwenu ngweshe huku mawapi kama Walungu huku hakuna ta barabara, we njo première dame. Biko wana uwa kaka kule ko napigana kule Foka Mike, Na ye General Maeshe kule banakosa hata mai ya pamba au batumie hata kisha kesho saba nakamata unatoka sasa kule na malibaya yako na makanzu yako, oh, mie njo première dame Nyakeru. Toka toka kabisa hapa tutu mwezi mwaka yenye nakuya 2028 tutakutana na kule mbele. Mie musiniambiake ni vote hata siku moya. Musiniambiake aseme oh, Kolomboka tunaenda fanya vote vote. Kenye kiko ndeza basaidia kufanya kampanye, mais sitavotaka mutu. Munipe frangangu mimi nifanye kampanye yenu ku chaîne yetu, tufanye mapublicité zenu, pas du tout, tutabiarrange, lakini musiniambiake aseme oh, Kolomboka vote huyu. Siko mubile, siko, puisque je suis congolais, niko na choix yangu na niko na droit yangu, niko na droit ya kuitika na kukatala. Wazalendo piga kaba, lengo la wazalendo ni piga kaba kabisa. Guidon Shimiray anaendelea kabisa kufanya kazi kabisa, kama vile mnavyoona na mnavyosikia kabisa huku. Mimi nasemaka mtu mwalifanya vitu vizuri, mtu mwiko nafanya mambo tuna Acha nikwambie, wake tatu walienda kaburini, waliona mambo huko. Huyo ni Guidon Shimiray ambaye kabisa ameendelea kabisa kufanya kazi ya kumfyeka adui huku ngambo za Walikale.
Akimfyeka adui ngambo za Rutshuru na Masisi Nyiragongo. Ewa, mimi nakwambia mambo iko matata kabisa hapa Nyiragongo. Hapa Nyiragongo kabisa, mbuma nde mbuma bazobetana. Sikoyo Guidon Shimiray akabi iko na piga kaba, piga kaba. Hivi nikwambie kama leo katika tangia 19h ya usiku huu ambao tuko ndani, maana tuko katika habari za usiku ya usiku, asubuhi ya asubuhi plutôt. Hii ni asubuhi ya asubuhi. Sasa usiku huu hapa centre ya Masisi, ewa ni kunalala kabisa mapambano moya ya ajabu sana. Mapambano ilianza tangia 19h kabisa, walilala wakipigana katika centre ya Masisi jusqu'à maintenant kabisa. Guidon Shimiray akiwa pamoja na APCLS hapa kabisa bote biko ndani ya rade ni kabisa. Hii ni rade ya Nord Kivu na kuko rade ya Sud Kivu, na kabisa Guidon Shimiray akiwa pamoja na APCLS wakishimamiwa pamoja na Janvier Karairi kabisa. Nikikwambia tu kwamba ya kwamba wanaendelea kumpiga adui. Wale ambao wanakuwa ndani ya grupe yetu tayari mwa hii asubuhi watapata video ya Guidon Shimiray kwa kazi kabisa. Watapata kabisa habari za Guidon Shimiray. Ndugu Gedeon naye kabisa anaendelea kufanya kazi huku ngambo za Nyiragongo kabisa. Naona mapambano inakuwa mengi kabisa, na hapa kabisa wanaendelea kupiga kaba, piga kaba ha? Bila kurudi nyuma. Donc ni kusema lengo ni kupiga kaba. Ndugu zangu, nikiwatakia amani za Yesu Kristo kuwa pamoja nanyi katika muda huu wa asubuhi ya asubuhi, nikiwaambia tu ya kwamba Yesu anatupenda. Yesu iko upande wetu, anaendelea kutupenda na anaendelea kuwa pamoja nasi. Nikiwaambia tu ya kwamba maombi ni silaha. Wakongomani tujifunze kuomba kabisa, na tuombe, tuombe, tusichoke, tuombe bila kukoma. Maana maombi inasaidia mwanadamu kufikia kwa kitu kia mzuri. Unapoomba kila kitu kinaendeka vizuri. Hapa sisi wanadamu kile tunachokihitaji cha kwanza ni maombi. Na kuwaombea maaskari wetu, tunaombea wazawazaa, tunaombea shene yetu ya Holly Officiel. Na hapa nimeshukuru wa ndugu zetu huko ngambo za Katana ambao kabisa wako kwenye magoti. Walilala wananiambia Kolomboka, tumeateriri, tuko kumagoti sasa, tuko tunaombea, tunawaombea nyinyi nyote. Asante sana ndugu kunipa nguvu kwa maombi. Unajua maombi yako ni ukingo kwangu na ukingo kwetu na ukingo kwa wazawaza, ni ukingo kwa nchi yetu yote nzima. Hapa unapoomba unakuwa unafanya vizuri sana. Unakuwa unafanya vizuri. Basi wewe ambao unapata muda wa kuomba, kuwa natukumbuka sote Bwana. Kuwa natukumbuka kwa maombi, na mimi vile vile ndaendelea kuwaombea. Na hivi kipindi chetu kinaendelea kabisa cha kuwapendesha nchi ndani ya neno la Mungu. Ile ni kitu ya mzuri sana, na kuna wengi waliniambia Kolomboka, mbona utupatie tena kwa ile kutupendesha, ile somo la kutupendesha? Lakini ndiyo somo la kuwapendesha tutaliendelesha. Yani tulikuwa kwanza tumepatia habari jinsi zilivyo, na somo la kukupendesha tutaliendelesha. Yani ile somo ya kutupendesha tutaendelesha kabisa, tukiwapa moja kwa moja kuwapendesha. Kuwapendesha nini? Nchi yenu. Maana usipopenda udongo wa mababu yako, usipopenda wenyewe kitofu yako kilikatikia, hata uende kwa watu ni kwa watu. Babako ni babako, akuwe mwenda bazimu, akuwe mwizi, akuwe mlozi, ni baba tu alikuzala wewe. Na kama anahangaika vile unatafuta ni juu we ukule uishi.
Basi nikudanganye. Tuwe tukisemesha ukweli ndugu zangu. Najua wengine wapendake vérité, wengine wanapenda tu kudanganyiwa, kudanganyiwa, kudanganyiwa. Chaîne yako ni yako tu. Hata uende wapi, urudie huku, uende wapi, chaîne yako ni yako. Ninafurahia sana wale ambao wameendelea kuniandikia wakiniambia Kolomboka, tunakupenda, tolingi yo mingi, Kolomboka tuko pamoja na weye. Lakini sasa simuoneshe hata kafanta mkikatuma ameyafanya kosa. Hapa ndugu Jeremia nakumbuka seme bwana, nakutumia maziwa bwana. Jeremi, nachunga maziwa yako bwana.